Miezi miwili. Yaani unasikia mamake Wile hatukuwahi kuishi nyumba moja. Alikuwa anakuja tu napiga miti. Unanielewa vizuri? Nilikuwa simpigi miti nyumbani kwangu kwa sababu kipindi nampiga miti mimi nilikuwa sio kwangu. Nilikuwa nakaa Tegeta Mission kwa mapadri. Kwa hiyo nilikuwa natoka nakutana kwenye geto la mshikaji wangu anaitwa Jeremia. Unaelewa? Steve Jeremia ni marehemu. Rest in peace Jeremia. Kwa hiyo zile nyumba za Tegeta Mission kwa mapadri, mimi nilikuwa sina uwezo wa kuingiza mwanamke sababu tunakaa kama wa seminari, unaelewa? Kwa hiyo akija yeye anakomea getini, alafu ndio unaenda kwenye geto la Jeremia. Si unanielewa? Baadaye akaniambia mimi mjamzito, nataka hela nikatoe mimba. Nikaambia mimi ni Roma ni Katoliki. Roma ni Katoliki, kutoa mimba ni dhambi ya kuua. Mtoto wangu aliye tumboni nitamlea hata kwa ugali na dagaa. Hata kwa ugali na dagaa nitamlea. Nikampa hela matumizi mpaka mwanangu akazaliwa. Baada ya hapo mimi nikahamia Mbezi Jogoo.
Hapo hapo. Kwa hiyo kuzaliwa kwa mwanao Wile
Nilikuwa mimi sina kwangu.
ni juhudi pia za wewe kumkataza mama yake asitoe mimba.
Yes, asitoe mimba. Kwa sababu
Kama ungebariki tu kama mama nataka nitoe mimba ukasema sawa, maana yake Wile asingezaliwa.
Wile asingekuwa duniani hapo. Asingekuwa duniani Wile. Baada ya hapo mimi nikahamia Mbezi Jogoo, Mbezi Beach Jogoo. Sasa mwanamke alivyonikuta sasa hapo ndo nimetoka kwenye mziki sasa na wika sasa nimeshachukua nimeshapanga nini nini. Chumba na sebule tu. Yule mwanamke nikaa namwambia njoo na mtoto wangu. Akija kumbe analazimisha tufunge ndoa. Mimi nampa matumizi. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa 10,000 ni ile ya blue. Ndo alimbaga Mr. Blue, blue blue blue, sio nyekundu. Unampa 30,000. Hiyo 2021, 2022. Ukimpa mwanamke 30,000 ni hela nyingi sana.
2001, 2002.
Yes. Hapo 10,000 ni ya blue, sio hii nyekundu. Sasa siku moja natoka Kariakoo, niko nyumbani, ndo simu sasa za mkononi zimeanza kutoka. Nikamwambia nisubiri hapo hapo. Nikakaa na mtoto wangu, baadaye nikampa 30,000. 30,000 au 40,000. Alivyotoka mimi ndo nimekaa sasa. Kumbe hajaenda kwao Bunju. Mamake, yani bibi yake Wile anakaa Bunju, yani mzaa mama. Anaitwa Mama Sandu. Yule mama ananipenda kufa na alishamwambia we Asha, achana na huyu mtoto, nitamlea mimi na Dudu Baya. Wewe una akili timamu, wewe mwenyewe umenishinda mimi. Alivyotoka na ile hela, kumbe kaenda kuna bazi inaitwa Container. Watu wa Mbezi Beach Jogoo watakuwa wanaona hii interview. Kakaa pale saa 12, saa 1 yuko na mtoto mchanga hapo hapo, kana miezi miwili
Unaye ba.
ba, alafu anagonga vitu, anagonga vitu. Kumbe anavyogonga vitu yeye ni kunirudia mimi. Nilishangaa mlango umefunguliwa hivi, akamtupa kwenye sofa. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Akamrusha kwenye sofa hivi, chukua toto lako, chukua toto lako. Akahamia upande wa TV, anataka kuvunja TV. Akahamia, yani pale ikabidi majirani ndo wakaja. Namkumbuka sana mamangu, mama Kingoni ndo alikuwa ndo watu wa Mbezi wanamjua sana ule mama kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, alafu ni dalali mkubwa sana wa viwanja. Mama Kingoni ndo alikuwa mama mwenye nyumba sasa. Yaani mimi ndo mpangaji wake. Mabinti zake ni wakubwa. Yule mwanamke akaondoka huyo washabongo. Baada ya hapo Nilikaa na Wile 4 days, siku 4. Alafu ndo wakani yule mama Kingoni pamoja na mabinti zake sasa, kwa sababu ni wakubwa afu na watoto, kaniambia huyu mtoto atakiwa au anakunywa uji unaitwa Cerelac. Ndio hapo nikajua Cerelac.
Maziwa yale.
Kuna uji fulani hivi. Ndio mimi nikawa nawapa hela, wanamtengenezea uji kila kitu, nalala naye. Baada ya hapo, baada ya siku 4, mama Kingoni ndo akaniambia hebu nenda kwao na huyo mwanamke. Ndio nikaenda Bunju. Nafika Bunju hivi nakutana na mama Sandu ambaye sasa ndio tuseme bibi wawile. Nikaambia Asha yuko hapo? Kaniambia sijamuona. Nikaambia akamtupa mtoto. Yule mama alinyanyuka na mimi mpaka Mbezi Jogoo. Wakati huo mwanamke kashakimbilia kwenye gazeti lilikuwa linaitwa Kiu, kama unakumbuka gazeti la Kiu. Ile niko na mama Sandu.
Ambaye ni mama yake huyo mama Wile.
Yes. Bibi yake mama Sandu ni bibi yake. Yaani ni mamake na Asha.
Bibi wa Wile.
Bibi wawili. Tuko njiani hivi tunatoka Bunju. Tunafika Tutegeta. Naelekea hapo nani Mbezi. Simu inaita. Hello. Hapa ni gazeti la Kiu. Kaambia unasemaje? Tuko hapa na mama wa mtoto, tunaomba uje na huyo mtoto. Ai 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 mwanangu kilinuka. Mimi ni Putin. Nilimwambia yule mwandishi wa habari, wewe ni kima. Tena siwezi kuongea, nilitukana. Unajua kutukana? Yaani damu ya, yani eti mimi nikuletee mtoto wangu. Nilitukana mbele ya mama Sandu. Nikaambia tuko nyumbani na mama Sandu. Na hapo niko na Wile.
Kichanga miezi miwili.
Changa, kichanga cha miezi miwili hata akioni huwa kinatikisa hivi. Unajua mtoto yani unajua watoto huwa wanaona kitu kibaya kwenye nyumba ila hawa yani ni malaika. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nikaambia mwandishi wa habari, tena alikuwa anaitwa nani wa mwandishi wa habari?
Kwa gazeti la Kiu.
Kiu, Chief Niga. Sijui hata yuko wapi, sijui kashakufa au Chief Niga.
Chifu Niga kipatapata.
Kwa nikaambia ni
Konki Master, nafahamu namna ambavyo mzazi yoyote anapenda kuona watoto wake wakiwa katika hali nzuri, wakiwa wanafanya vitu vya kupendeza. Baada ya kuona kidogo kuna changamoto kwa kijana wako ambaye ulimpenda sana na unampenda, William, mwe kujaribu kwenda sehemu za maombi, maombezi na sehemu zingine kwa ajili ya kumpa msaada.
toka mamake alimrubuni akiwa form 2 na Wile nimemsomesha shule International School milioni 18. Nianze kukutajia aliposoma
Ni anza.
St. Mary's ya Tabata, hiyo ni nasari, kwa temu 700,000, kwa mwaka mara tatu ni shilingi ngapi? 2.1, yani milioni 1. Yes. Kasoma nasari Wile miaka miwili kwa sababu alikuwa mdogo.
Milioni 2 na laki 2
Yes. Baada ya mama yake kumtupa akiwa na miezi miwili.
na miezi miwili.
Akiwa na miezi miwili. Kwa hiyo nikasema huyu okay. Mama yako amekutupa, ngoja nikupeleke boarding. Ndo akasoma St. Mary's ya Tabata. Ina maana miaka miwili ni milioni 4 na laki mbili.
Hapo hapo kwanza Konki.
Baada ya hapo akaingia grade 1. Grade 1 tunasema nikampeleka Laurent. Laurent iko Makonde Mbezi Beach.
Alafu madarasa yako Mikocheni, ila kwa kulala wanalala wapi? Makonde. Akasoma miaka 2. Laurent kwa mwaka ni milioni 3. Hesabu miaka 2 inakuwa shilingi ngapi?